Nachozungumza nini? Tunaokutana nayo yanatuvunja moyo, imani zinashuka. Yesu anasema nimewaombea ninyi mitume, na hasa wewe Petro nimewaombea, kwa sababu shetani analeta majaribu ili imani yenu itindike. Petro anasema majaribu yanawaka kama moto katikati yenu kwa lengo moja tu. Shetani anatumia hayo ili imani za watu hawa baada ya kumwangalia Mungu wasimwangalie Mungu, waendelee kuiangalia matatizo, waendelee kuangalia shida, waendelee kuangalia kukosa hela, waendelee kuangalia ugonjwa, waendelee kuangalia mateso, waendelee kuangalia maumivu ambayo yamekuwa kama nyoka. Wasahau kwamba wanayo mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Sasa Roho wa Mungu ndani mwetu, tunapoomba kwa kunena kwa lugha, anatutia nguvu kwenye hali ya kuvunjika moyo. Unaweza ukainuka ukasema nainuka tena, naendelea tena, nasimama tena. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunaoneje hapa kuhusu Yesu Kristo? Tunaoneje? Soma kitabu kile cha Luka. Luka mlango wa 22. Kitabu cha Luka mstari wa 44. Maandiko yanasema, naye alipokuwa katika dhiki, alizidi sana kumuomba Mungu. Tofauti yetu sisi na Yesu iko hapo. Sisi tukiwa kwenye shida hatuombi, tunalalamika, tunanung'unika, tunaanza kwenda huku na huku, tunadhani wanadamu wanaojibu, kumbe wanadamu hawana majibu. Yesu aligundua kwenye dhiki yake, kwenye mateso yake, kwenye uchungu alio nao, ni mmoja tu wa kumtoa na mmoja tu wa kumwokoa, ambaye ni Mungu mwenyewe. Huyo ndiye alipelekea maombi na kulia na dua na machozi mengi. Bila shaka hapa Yesu aliruhusu kunena kwa lugha, akatiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa kwenye shida kubwa, ruhusu kunena kwa lugha. Ukiwa unakabiliana na mambo mazito magumu, ruhusu kunena kwa lugha, wala msizuie kunena kwa lugha. Kanisa la Bwana, kipindi ambacho tunapitia ni kigumu sana, ni kipindi kigumu sana. Maeneo yote ni kipindi kigumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafalme, kuna mambo wamekosa majibu, kuna mambo wanakosa majibu. Kuhusu afya, nchi nyingi zinakosa majibu. Kuhusu uchumi, nchi nyingi zinakosa majibu. Yanawaletea watu msongo, na shetani anataka kujaribu kutumia hayo. Wakati mwingine atupandikizie pressure, atupandikizie visukari ili atuue mapema. Ruhusu kunena kwa lugha. Roho Mungu atakutia nguvu. Roho Mungu atakuchaji. Haleluya. Yuda 1:20. Yuda 1:20 anasema, wapenzi, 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 mkisimama na kujijenga katika imani yenu iliyo ya thamani. Tunasimamaje na kujijenga? Ni kwa kunena kwa lugha. Usizuie kunena kwa lugha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kila mmoja wetu jamani anakutana mambo ya kumhuzunisha moyo, si ndio? Ya kumsononesha moyo. Wakati mwingine hata kuomba unasema kuna haja gani sasa ya kuomba? Maana unakuwa umevunjika moyo. Yanakupelekea mpaka unazimia. Wakristo tunazimia, si ndio? Tunazimia. Asante Mungu kwamba hamfagi ila mnazimia. Maana aliyezimia ukimjua anazinduka. Uliokutana nao yanakuzimisha kabisa. Hivi kuna haja ya kuendelea kwenda kanisani leo? Niende nisiende? Mwingine anasema sasa nitaendea nini sasa? Moyo wangu umevurugwa kabisa, sina amani. Na nibaki tu nyumbani. Amezimia. Hali kama hiyo, ruhusu kunena kwa lugha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ruhusu kunena kwa lugha. Niende leo, nitaendeje sasa? Kwa hali hii nitasimameje mbele? Nitasimameje? Watasema mimi mwenyewe nimeshindwa kuangalia familia yangu. Nitasimameje? Shetani anajaribu kupepeta imani za watu ili zitindike. Ruhusu kunena kwa lugha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Gumu gani umekutana nalo? Zito gani umekutana nalo? Mungu ametupa Roho wake Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ametupa lugha. Sio tu kujiburudisha, ndugu zangu, kuna faida. Hakuna anayesikia, lakini ni kwa ajili ya kututia nguvu, kwa ajili ya kutujenga, kwa ajili ya kutuchaji, ili tusikate tamaa, tuendelee mbele pamoja naye. Haleluya.